Habari mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Diamond, taarifa ya kushtua kwa mashabiki wa WCB bana iliyotufikia hivi punde. Ni taarifa hiyo imetufikia hivi punde, akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz bana imeterminatiwa, imefutwa kabisa. Ile akaunti ya Diamond ya YouTube haipo tena, yani akaunti ya Diamond bana ya YouTube haipo tena, yani imefutwa kabisa. Unaona bana, haipo tena. Unaona, tunafahamu ya YouTube ni miongoni mwa kitega, yani tunafahamu YouTube ni miongoni mwa kitega uchumi kikubwa sana cha Diamond Platnumz. Anapakia nyimbo zake tofauti tofauti kwa hapa Afrika. Tunaweza kusema kwamba miongoni mwa watu wenye sabu wengi, yani wenye subscribe wengi, ni miongoni mwa watu hao bana. Unaona, kwa upande wa Sub-Sahara country yeye ni wa kwanza, lakini kwa upande wa Afrika kuna watu wale kutoka Misri kule wenyewe wana sabu wengi kuliko yeye, lakini ukija kwa upande wa Sub-Sahara country yeye ni wa kwanza Diamond Platnumz, lakini akaunti yake hiyo bana imefutwa kabisa. Hii akaunti hii YouTube account ya Diamond imeweza kufutwa, kuterminatiwa. Chanzo mimi naweza kufikiri kwa haraka haraka, japo jiandae, tutafanya interview na watu tofauti tofauti, yani watu mbalimbali, wataalamu mbalimbali wataeleza kiundani kabisa why hii akaunti imefutwa. Lakini kwa haraka haraka bana, nilikueleza hapo hivi karibuni bana, akaunti hiyo iliibiwa na mahaka hao bana waliiba na kuweza kuposti vitu vyao kwenye hiyo akaunti. Hiyo akaunti iliibiwa mnamo kama ilikuwa ni juzi, ilikuwa ni majira kama ya saa 8 usiku. Mahaka hao bana waliingia na kuiba akaunti hiyo na kuifanya kuwa yao. Naona bana wadukuzi yao bana waliweza kuidukua hiyo akaunti ilikuwa kama saa 8 usiku na wakastream kule, wakaweka ni video zao na kufuta kabisa jina la Diamond Platnumz kwenye hiyo akaunti na kuandika jina lao ambalo lilikuwa ni Tesla. Naona na logo yao na kwenye akaunti hiyo kulikuwa na picha ya Diamond pale, lakini wakaweka logo yao, yani waliweka logo yao ambayo ilikuwa ni ya Tesla bana. Unaona bana, akaunti hiyo imeibiwa na video walizokuwa wanaposti wao hao Tesla bana zilikuwa zinavunja sheria ya YouTube, yani community guideline, yani walivunja sheria za YouTube. Sheria hizo bana ukivunja kama wewe ni mtumiaji wa YouTube watakupa onyo, kwa sababu kuna video ambazo hazipaswi kuwekwa YouTube. Ukiweka video hiyo kwa mara ya kwanza wanakupa onyo, usiposikia na usipoelewa video hiyo ukaacha kuiweka au ukaacha kuifuta, wanaweza kuifuta wao kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili ukiendelea kuweka video hizo wanaifuta kabisa hiyo account. Yaweza kuwa hiyo account imefutwa kwa sababu hizo ambazo wamevunja sheria za YouTube channel bana. Kama wamevunja sheria za YouTube channel, mimi nahisi hizo ndo sababu zilizofanya hiyo account ya Diamond Platnumz bana kufutwa na kutoka katika umiliki wa Diamond Platnumz. Unaona bana, video hizo walizokuwa wana stream hao jamaa ambao wanajiita Tesla bana, hao mahaka, zilikuwa hazifai kuwekwa katika YouTube channel bana, lakini wao waliendelea kuziweka na hisi kwa sababu kwa sheria ya YouTube ni kwamba ukiweka video au kitu au content yoyote ambayo haina maadili, yani haifai, ukavunja sheria za YouTube, watakupiga onyo kwa mara ya kwanza. Tena ukiendelea kuweka watakupiga onyo kwa mara ya pili, lakini ukiendelea kuweka video hizo bana, watakupiga onyo na kuifuta kabisa akaunti hiyo. Kwa maana hiyo bana, akaunti ya Diamond hiyo ilikuwa kwenye matazamio, ilikuwa kwenye hiyo mishe ambapo hao jamaa bana, hao Tesla, hao mahaka waliokuwa wameiba walikuwa wana simu hizo video kuanzia hiyo saa 8 walivyoiba. Kwa hiyo walivyokuja kupigwa onyo, wamepigwa mpaka onyo mara mbili, ikaonekana wameifuta. Lakini kwa maana hiyo sasa Sababu namba moja, kwa maana hiyo, sababu namba moja inaweza kuwa hao wadukuzi bana wamesababisha, yani ni chanzo kikubwa cha akaunti ya Diamond Platnumz bana kufutwa na YouTube. Yani inaweza kuwa ni sababu namba moja, kwa sababu walikuwa na stream video ambazo zinavunja sheria za YouTube. Lakini Kim bana ambaye ni IT wa Wasafi, IT wa Diamond bana, alithibitisha baada ya akaunti hiyo kurudi kuwa wamesha clear hilo swala la kuibiwa kwa akaunti, kuwa wadukuzi hao hawataweza tena kuiba, yani wameshafanya kila taratibu za kuweka, yani kuweka security ambazo zinalinda akaunti hiyo kuwa haitaibiwa tena. Unaona bana? Kiukweli wadukuzi sasa hivi wameshakuwa ni wengi, wanafanya hivyo vitu sio kwa mtu mmoja, kwa sababu wamefanya kwa wasanii wakubwa, ni watu maarufu kama Jay-Z, Justin Bieber naye alishaibiwa na huyo huyo jamaa ambaye anajiita Tesla. Ni wadukuzi wameshakuwa ni wengi. Kwa maana yake sasa hapo inaweza kujitokeza sasa wamiliki halali ambaye ni Diamond Platnumz na kwenda YouTube na kuelezea ni jinsi gani ilivyokuwa na ilikuweje mpaka wale jamaa wakadukua ile akaunti. Unaona wakieleza vile bana akaunti ilikuweje ikawa hivi, kwa nini uko na stream sikuwa mimi kama akaunti imedukuliwa. Wakijieleza kiukweli akaunti wanaweza kuwa wakarudishiwa na YouTube wenyewe bana. Lakini kiukweli bana, wadukuzi hawa waliodukua akaunti ya Diamond bana, walivyodukua hivyo itabidi wazifute content, yani video za Diamond Platnumz wazifute zote ili wajimilikishe, kwa sababu content za mmiliki wa kwanza atazifuta zote ili aanze kuweka mambo yake, yani ili iwe ya kwao, yani waimiliki kwa 100%. Lazima atafuta content za Diamond Platnumz zote, ni nyimbo za Diamond Platnumz zote zilizokuwa kwenye YouTube channel yake zitafutwa na hao wadukuzi. Baada ya kuzifuta video hizo bana, watahakikisha kuwa wamezifuta video zote na kuanza kuupload video zao, yani kuupload vitu wanavyotaka wao kama wao. Lakini changamoto ambayo itakuja kwa Diamond baada ya kurudishiwa akaunti hiyo bana, ni kwamba video zake zile zitakuwa zimefutwa zote. Kwa hiyo akirudishiwa akaunti itakuwa haina video hata moja. Changamoto hiyo inaweza ikampata mara tu baada ya wadukuzi hao wakifanikisha kuirudisha hiyo akaunti. Changamoto itakayompata Diamond ni kuanza kuupload video zote upya, yani kuanza kuweka video zake tena upya, kwa sababu zitakuwa zimefutwa na wale wadukuzi. Lakini inaweza kuwa tena akaunti hiyo bana, wale wadukuzi wasizifute zile video, lakini watakapokuja kuipata ikawa na video zao zile zile. Lakini kama wadukuzi watakufuta zile video Diamond, kwa hiyo itabidi aanze upya kuweka video zake zote ambazo alishawahi kuziweka kwenye YouTube channel yake toka aanze kuimba muziki, yani toka awe na platform kama YouTube, kuwa ataanza upya. Lakini wasipoweka, wakirudishiwa akaunti yake, mambo yatakuwa shwari na mambo yataendelea kama zamani. Lakini hivyo ndio vitu ambavyo vinafanya sasa hivi changamoto kubwa ambayo inawakuta WCB, mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki ambao wanampenda Diamond, WCB kwa ujumla. Hiyo ndio changamoto inayowakuta kuwa akaunti ya bosi wa Diamond Platnumz bana haiko, yani hawako nayo tena, imedukuliwa, imefutwa kabisa, imepigwa termination akaunti hiyo bana, imefutwa kabisa. Hiyo ndio taarifa iliyotufikia hivi punde kuwa Diamond bana akaunti yake bana ya YouTube imefutwa kabisa. Kama unataka kudhibitisha hayo mambo kama akaunti ya Diamond imefutwa, nenda kwenye Instagram ya Diamond Platnumz bana, pale kwenye bio kulikuwa kuna linki ambazo zenye nyimbo za EP yake hii ya 4 ambazo zilikuwa zinaelekeza mara moja. Ukibonyeza linki hizo zinakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yake. Hebu nenda pale ukapige, ukazibonyeze zile linki, utaona hamna akaunti yake ya YouTube channel bana. Akaunti ya YouTube channel ya Diamond basi haipo nao tena, ndio nahisi yupo kwenye utaratibu wa kwanza kuirejesha akaunti hiyo bana. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, tegea masikio yako yote Safi Online ili upate update zote zinazotokea hapa mjini. Asante kwa kuendelea kutusupport Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe unaendelea kutufuatilia Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia.